Tunaendelea, karibu tena na tuwapongeze wote ambao wamezaliwa tarehe 9 Disemba. Happy birthday kwenu, lakini pia happy birthday Tanganyika. Uhuru wa Tanganyika ilikuwa ni tarehe 9 Disemba mwaka 1961, uhuru ambao ulipatikana bila kumwaga damu, uhuru ambao ulipatikana kwa jitihada za mazungumzo. Kiongozi wa mapambano ya kudai uhuru akiwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, waziri mkuu wa kwanza wa Tanganyika huru, lakini pia rais wa kwanza wa Tanganyika na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa nini ambacho kinatafsirika kwenye maisha yetu ya kila siku baada ya kuwa tumesogeza miongo zaidi ya sita ya Tanganyika huru ama Tanzania iliyo huru, na ni miaka pia ni miongo pia zaidi ya sita ya kuzaliwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutaangalia uhuru unavyotafsirika kwa maisha ya sasa. Hapa studioni tunaye mchambuzi wa masuala ya siasa na mfuatiliaji pia wa siasa za Tanzania, Said Miraj. Karibu sana.
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante sana.
Sina hakika kama wewe ni kabla ya uhuru au umezaliwa kama sisi baada ya uhuru.
64.
Ah. Na wewe ni una Gen Z fulani.
Miaka 60 sasa.
Ni kweli miaka 60 si haba. Kwa bado kidogo na wewe tukupe pongezi za kuzaliwa mwaka wa uhuru ama siku ya uhuru. Lakini tuwasikia pia wananchi katika maeneo mbalimbali ni yapi ambayo wanayazungumza wakati huu ambao tunasherehekea miaka 63. Kwa mwaka huu wa 63 hatuna zile sherehe kubwa za kitaifa ambazo huwa tunashuhudia kwenye pengine uwanja wa Uhuru, lakini kuna namna nyingi ambayo tunaweza tukasherehekea uhuru wetu, na bila shaka pia katika mikoa mbalimbali watu wanasherehekea uhuru kwa namna hiyo. Lakini katika miaka hii 63 ni kitu gani ambacho pengine Watanzania wanatakiwa kukitafsiri katika siku ya leo?
Kwanza kuna sababu zilizopelekea kutafutwa kwa uhuru pamoja na mambo mengine mengi, lakini unaweza kuzigawanya kwenye makundi matatu: sababu za kisiasa, sababu za kijamii na sababu za kiuchumi. Kwa hivyo unaweza ukakuta sababu ambazo kwa kiasi kikubwa sana zinaweza kuhusiana na maisha ya sasa. Mtu ukimuuliza kwa ghafla sasa hivi, wewe hii miaka 63 ya uhuru unajivunia nini? Unaona nini? Zaidi atataka kuelekea kwenye mambo yanayohusiana na kiuchumi na kijamii. Unaweza ukakuta jamii ya sasa pengine kwenye siasa haikujikita sana kama ambavyo labda pengine watu wanapigania masuala yao ya kiuchumi na ustawi wa jamii zao. Kwa hivyo nafikiri unaweza ukaupima ukayapima yale mafanikio ya kuwepo kwa ule uhuru katika mambo hayo sasa hivi.
Naam.
Na hasa sasa, kwa sababu amegusia hapo vizazi tofauti na katika ukuaji pia kuna mambo tofauti ambayo tumeshuhudia. Baada ya tafsiri hiyo, unadhani ni kwa vipi sasa tunaweza kuchukua hiyo tafsiri na kuendeleza katika maisha ya sasa?
Vizazi vinabadilika, vizazi vinabadilika na bila shaka na mambo yanabadilika. Kwa mfano wakati wa utoto wangu mimi, sisi lugha kubwa tulikuwa tunazungumza kukikosekana mafuta ya taa, kwa sababu tunashindwa kuwasha koroboi.
Tunakuwa gizani.
Lakini kizazi cha sasa kinazungumzia kukosekana kwa nishati ya umeme.
Umeme.
Sisi tulikuwa tunazungumzia habari ya kwenda kupasua kuni. Kizazi cha sasa kinatumia jiko la gesi.
Nishati safi ya kupikia.
Sisi tulikuwa tunazungumzia kwenda kupiga simu kwenye kituo cha posta. Kizazi cha sasa kina pangusa pangusa, kina bofya.
Kina bofya tu.
Tulikuwa tunazungumzia kusubiri nguo iletwe na maduka ya serikali tukanunue. Kizazi cha sasa Kariakoo hapo hapaingiliki. Kwa hivyo kuna tofauti kubwa sana, kuna tofauti kubwa immediately baada ya uhuru, na hii si tofauti kwa sababu iwepo tu, ni tofauti ambayo ni mfumo wa kidunia wenyewe. Kila wakati mambo yanabadilika. Ukuaji wa sayansi na teknolojia unalazimisha pia na mambo mengine Kubadilika, watu kusafiri, kuweza kujifunza. Pengine wakati ule tulikuwa tukizungumza mtu kuweza kwenda Ulaya, basi lilikuwa ni jambo kubwa sana, mpaka tunaimbiwa nyimbo kabisa, mwanangu mzuri soma nitakupeleka skuli. Au, yani kwamba unaona mwisho wa siku wewe kwenda shule ni miongoni mwa mambo makubwa sana. Na hata katika malengo ambayo Mwalimu Nyerere alikuwa nayo immediately baada ya uhuru, moja ilikuwa ni kufuta ujinga, kupambana na maadui watatu wale: ujinga, umaskini na maradhi.
Maradhi.
Sasa utaweza vipi kuyapata hayo? Ni kwa sababu wakati ule suala la kwenda shule, nadhani uhuru wakati unapatikana Watanzania walikuwa kama milioni 8. Waliokuwa wanajua kusoma na kuandika walikuwa ni kama asilimia 15 tu. Asilimia 85 watu walikuwa hawajui kusoma na kuandika. Sasa leo watu kusoma na kuandika imekuwa sio issue. Hata babu nyumbani zamani, hata mtu anapewa talaka, anafungashiwa kwenye bahasha, anaambiwa utaipeleka nyumbani, barua anaiona lakini hajui kama ni talaka, ameachika. Ikifika nyumbani ikisoma, naambiwa wewe ushaachika. Wewe umeachika.
Anashangaa.
Lakini sasa hivi kwa sababu sayansi na teknolojia imekuwa, watu wamesoma, kwa hiyo kuna tofauti. Kuna tofauti kubwa sana. Kuna tofauti kubwa sana.
Angalau hata babu unaweza ukamtumia message
kwenye simu kabisa. Babu anasoma message kwenye simu kabisa.
Babu unaendeleaje?
Na yale mambo ya kuwa nenda kanitolee hela hajui password. So babu ya kisasa.
Anafanya miamala.
Anafanya miamala
Siku hizi hata lugha za vijana wanaotumia kwenye message, kijana anatuma message ya sasa andika sasa. Babu anaelewa.
Anasoma kabisa. Zamani kwamba imeletwa barua mpaka utafute mtu aje kusomea. Alafu una dictate, unamwambia wewe si unasoma darasa la 5, si unajua kusoma na kuandika?
Njoo kwa hii barua.
Andika hapo. Mwambie.
Unajifanya unamwamrisha. Kumbe ndio unamuomba.
Unamwambia haya, andika, mwambie kwanza sijui sisi sote hatujambo. Hofu na mashaka kwako wewe.
Dhumuni la barua hii.
Dhumuni la barua.
Hiyo lazima iwepo.
Ile barua inaanza na salamu, inakuja na madhumuni, alafu inakuja na conclusion.
Wako mtiifu. Pale mwishoni wako mtiifu.
Sasa maisha yamebadilika. Maisha yamebadilika. Ingawaje kuna faida na hasara zake ya mambo yanapobadilika. Kwa sababu kadiri unavyofuta ujinga unaongeza idadi ya watu waliosoma. Unapoongeza idadi ya watu waliosoma, maana yake watu wanaanza kukudai sasa ajira wakimaliza kusoma.
Kabisa.
Lakini pia kwenye masuala ya afya, watu walikuwa wanasafiri umbali mrefu kutafuta hospitali. Watu wanasafiri umbali mrefu kutafuta huduma za afya. Na wakati wanatafuta hiyo huduma ya afya, njiani kwenyewe wanakutana na matatizo kadhaa wa kadhaa. Lakini leo kuna mpaka afya kiganjani. Lakini leo hautembei umbali mrefu kutafuta hiyo huduma. Lakini hata zile huduma ambazo labda pengine zilionekana ni kubwa kwamba hizi mpaka ziwekwe kwenye hospitali kubwa, sasa hivi zimeshushwa mpaka kwenye hospitali za kawaida.
Yes.
Sasa hivi kupata ultrasound unaweza ukapata popote tu. Sasa hivi kupata vipimo, zamani kipimo unaambiwa basi mpaka ikisafirishwe. Hapa hapa Tanzania vinasafirishwa
Vipimo vinasafirishwa,
kama wiki mbili
na utakuwa kwenye foleni.
Na vitakuwa kwenye foleni. Sasa wewe unasubiri kipimo huku ugonjwa unafanya nini? Unakumaliza. Lakini sasa hivi kila kitu kinakwenda kwa saa.
Kabisa.
Zamani tulikuwa tunaenda kwa mwezi, kwa wiki. Sasa hivi tunakwenda kwa saa. Kwa hivyo unaambiwa subiri baada ya dakika 5 njoo chukue majibu. Hata hizi ukidaiwa picha ya pasipoti upeleke, ilikuwa ni issue. Mpiga picha anakuambia anapiga picha, alafu anahitaji kuchukua ile film aipeleke mjini kwenda kusafisha, na ikirudi unamdai negative yangu iko wapi?
Negative.
Lakini sasa hivi ni sekunde tu.
Hapo hapo unapata picha yako.
Kwa hivyo kuna tofauti, na hii tofauti imekuja kwa sababu ya maendeleo yenyewe.
Kwa hiyo miaka 63 Said Miraji nataka kutuambia kwamba uhuru umeongezeka, sio tofauti na ilivyokuwa huko mwanzoni, kwa sababu wewe hoja yako umehusianisha zaidi uhuru na masuala ya kiuchumi na masuala ya kijamii. Kwa hiyo kwa haya mabadiliko unaweza ukasema kwamba uhuru umeongezeka, sio?
Uhuru umeongezeka, lakini pia kuna baadhi ya wakati kunakuwa na changamoto, na bila shaka huwezi kupata jambo likapata mafanikio 100%, lakini unajipima tu kutoka pale ulipokuwa na hapa ulipo sasa. Ukijipima kwenye uwanja wa siasa, Utakuta kuna uhuru fulani umeongezeka. Wakati ule baada immediately ya uhuru tulikuwa na chama kimoja tu na kimekwenda mpaka 1992. Lakini kabla ya hapo kwenye hicho hicho chama kimoja tulikuwa na kofia mbili ambazo zote zinavaliwa na mtu mmoja. Ukiwa mwenyekiti wa chama pia ndio kama ni mkuu wa mkoa ndio mwenyekiti wa mkoa. Kwa hivyo ukataka usitake, inabidi uishi katika sera zile zile za siasa ya ujamaa na kujitegemea zinazosimamiwa na kuongozwa na kilichokuwa chama cha TANU, baadaye kikawa Chama cha Mapinduzi. Lakini leo tunazungumzia baada ya miaka 63 tuna vyama zaidi ya 20 vya siasa. Leo baada ya miaka 63 19, sorry, vilivyo na usajili wa kudumu.
Vyama 19
Leo baada ya miaka 19 tunazungumzia, zamani tulikuwa kama wewe hapo tunasema kwamba kijana ni taifa la kesho.
Kesho.
Lakini leo tunashuhudia tuna vijana wangapi wana mamlaka makubwa ya kiserikali, wanaaminiwa kwenye makampuni binafsi, wanaaminiwa kwenye mashirika ya umma. Zamani digirii ukiipata tayari una mvi na watoto. Sasa hivi unapata digirii una miaka 22 unatoka zako chuo na unapata ajira nzuri. Sasa ni vitu ambavyo vinabadilika.
Unapata degree na unapata
Ajira nzuri. Of course zipo digirii zinazotembea huko mtaani.
Ndio ile ambalo umesema
Ndio.
Idadi ikiongezeka pia.
Of course idadi ikiongezeka, kwa sababu kwanza idadi ya wasomi ikiongezeka, maana yake mfumko wa watu kudai ajira na wenyewe unakuwa. Sayansi na teknolojia ikikua, idadi ya ajira zinapungua. Kwa mfano leo kuna watu hawa akili mnemba. Unaenda hotelini sasa hivi unahudumiwa na robot ndio anakuletea chai, una press order yako na kila kitu. Maana yake yule amechukua nafasi za watu wangapi? Nikupe mfano mmoja. Si kuna ujenzi sasa hivi wa hizi barabara za mwendo kasi, ukitembea mle utaona mtu ana operate kile kinani kile cha kupiga cha kuchimba misingi kile, sijui ndio mnakiita kitu bwana gani kile, anachimba mtu mmoja ana uwezo wa kuchimba zaidi ya mita 200 kwa siku moja. Na kisha wakaja watu wengine wakatandika zile bomba ama nyaya, ikiwa ni mkongo wa taifa, ikiwa ni nini, kwa mujibu wa miundombinu ya pale pahala. Kazi ambayo zamani ingeliweza kufanywa na watu 50, na hao watu 50 pengine wangepambana asubuhi mpaka jioni, wangechimba umbali wa mita 50 au mita 100. Mtu anapimiwa ile kwa miguu, wewe utachimba miguu 12 na kwenda chini pengine hawezi kwenda kwa urefu mkubwa kama ambavyo anachimba yule leo. Sasa utakuta yule anafanya kazi kwa uharaka, kwa uhakika, kwa ufanisi, lakini ni mtu huyu mmoja ameua ajira za watu wangapi? Hiyo sasa ni miongoni mwa athari za ukuaji wa sayansi na teknolojia.
Lakini wataalamu wanasema hizi teknolojia pia zinaongeza ajira nyingine ama zinatengeneza ajira nyingine.
Zinatengeneza, lakini kwa ufinyu. Kwa sababu kama ile kazi of course ingetumia nguvu na ingebidi kuwe na vifaa vingi zaidi, kwa hivyo viwanda vingezalisha vile vifaa kwa hii ni sawa sana ukichukua wakati wa mapinduzi ya viwanda watumwa waliochukuliwa kule Marekani, zilipoanza kuja mashine sasa wakaona wao wanakosa nini? Ajira. Kwa hivyo ikawa sasa ni wao ni miongoni mwa sehemu ya kuharibu ile miundombinu ili waendelee kupata ajira.
Nina swali kwenye hoja yako ya kuongezeka kwa vitu hasa vyama vya siasa. Tulikuwa na vyama vingi baada ya uhuru tu, tulikuwa na vyama vingi mpaka 65. 65 tukaondosha vyama vingi, tukawa na mfumo wa chama kimoja.
Chama kimoja.
TANU huku bara na ASP kule Zanzibar 77 vikaungana ikawa Chama cha Mapinduzi. 1992 mfumo wa vyama vingi ukarejeshwa baada ya tume ya Nyalali kufanya kazi yake. Vyama vimekuwa vingi sasa ni miaka 30. Lakini tuzungumze kidogo kuhusu uhuru wa kisiasa. Hivi vyama vimekuwa vingi, tunavyo 19, lakini viko huru kiasi gani katika usawa kwamba vyote vina hadhi ya kuwa vyama vya siasa na uhuru wao wa kufanya siasa, kushiriki kwenye matukio ya siasa ikiwemo uchaguzi?
Kitu cha kwanza unaweza ukalihukumu hilo kwa kutazama sheria ya vyama vya siasa. Sheria ya vyama vya siasa ya mwaka 1992 Inavitambua vyama vyote kama ni sawa bila kujali hichi kimeanza lini. Ukishakuwa na usajili wa kudumu, nyinyi mnapewa hadhi na heshima sawa ya kwamba nyote ni vyama vya siasa. Lakini sasa kila chama kinarudi kinakuja kujitofautisha na malengo yake, itikadi yake, kinakuja kujitofautisha na namna gani kile chama kinaendesha shughuli zake za kisiasa. Kuna changamoto inayopatikana kutokana na vyama vyenyewe ndani ya vyama. Kuna changamoto inayokuja kupatikana labda pengine sasa chama kinapotoka na chama kingine. Na kuna changamoto inayokuja kupatikana vya vyama vya upinzani na chama kilichoko madarakani. Ni vitu vya kawaida, lakini labda changamoto kubwa ambayo inapaswa kushughulikiwa ni uwanja sawa wa kufanya shughuli za kisiasa, kwa sababu mwisho wa siku chama cha siasa kama unavyosema, jukumu lake kubwa ni kushika hatamu za dola. Unashika hatamu za dola kwa kuingia kwenye uchaguzi. Sasa jambo moja ambalo linaleta ukakasi, mimi nikwambie mfano, tumeingia kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tumemaliza, tunataka tuone ufanisi wa ushiriki wa vyama vya siasa kwenye uchaguzi, lakini unaweza ukakuta kuna chama cha siasa pengine hata katika kusimamisha wagombea tu kimesimamisha chini ya 5% kwa nchi nzima, sio kushinda, hata kwenye kusimamisha. Unaweza ukakuta kuna vyama vya siasa unaviona vikubwa kabisa, lakini havikuweza kufanikisha kuweka wagombea kwa 100% ya nchi nzima. Kwa hivyo tayari ile dhana ya ushindani wa kisiasa yenyewe imeanza kushuka, kwa sababu kuna baadhi ya maeneo inakuwa hakuna ushindani, na hii inakuja kutokana na umaskini, vyama havina fedha, wakati mwingine hata upungufu wa rasilimali watu, wakati mwingine uwezo wa kuyafikia maeneo. Kwa hivyo unaweza ukakuta si lazima vyama visimamishe kwa 100% vyote, lakini wewe ukiwa umesimamisha kule, mwingine kule, mwingine kule, mwisho wa siku ushindani katika vyama vya siasa utakuwepo. Lakini unapokosa ushindani kwa sababu hata ya kushindwa kuweka wagombea, mtu anakuambia ili nikiweka wakala kwenye zoezi la uandikishaji nahitaji wakala kwa siku nimlipe si chini ya shilingi 20,000 apate nauli na chakula chake, nimemzuia siku nzima awepo pale. Sasa jiulize, kuna vituo vingapi ambavyo wewe ungebidi uweke? Si hapo sasa hivi tumeona daftari la kudumu linataka kuanza maboresho. Maana vyama vya siasa vilivyo makini vinataka kwenye kila kituo cha uandikishaji aweke wakala ili afuatilie lile zoezi, kwa sababu mwisho wa siku mafanikio ya kupigiwa kura ni kwa wale walioandikishwa kwenye kupiga kura, ndio wenye uwezo wa kupiga kura. Sasa vyama vinakuambia kuna shida kubwa sana hapo ya uwezo. Ukimaliza hapo, kuna suala la kuja kuweka wagombea, kuna suala la kufanya kampeni, kuna suala la kuwa na mawakala wakati wa uchaguzi, kuna masuala la kuwa na mawakala wa kuhesabu kura. Kwa hivyo nadhani wakati mwingine umaskini wa vyama hautoi ile fursa ya usawa katika ushiriki wa siasa.
Sasa tutazungumza zaidi kuhusiana na hiyo hoja ya uhuru wa kisiasa na vyama vya siasa, lakini tuangalie pia kile ambacho wananchi wanazungumza katika maeneo mbalimbali nchini tukisherekea miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Kule kaskazini mwa Tanzania, Moshi, wananchi wamezungumza pia kuhusiana na maadhimisho haya.
Jambo. Nzuri sana. Wageni wakaribishwa Kilimanjaro, hakuna matata. Mama Samia, hakuna matata. Sita Disemba, hakuna matata. Mabalozi, hakuna matata.
Halo Tanzania, kwa majina naitwa Teka Nyerere, ni Mtanzania ambaye nimeungana na Watanzania wote katika kuelekea kwenye kilele cha Mlima Kilimanjaro kushiriki maadhimisho ya miaka 63 ya uhuru wa Tanzania Bara. I'm so excited na furaha sana, na pia napenda kuhamasisha Watanzania wote kwa ujumla, especially watoto wa kike, tuendelee kujumuika pamoja kufanya haya mambo yanawezekana. Niko kuwatia moyo, kwa encourage. I'm here, niko kwenye Shira Camp, na sasa tunaelekea huko, tumebakiza kilomita chache. Kwa hiyo nimefurahi sana, na pia tuendelee kutembelea vivutio vyote vya Tanzania kwa sababu ni mali yetu.
Haya, historia inaeleza kwamba baada ya kupata uhuru wanajeshi wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania walikwenda kuweka bendera ya Tanganyika huru ama bendera ya Tanzania bara iliyo huru. Aliyeongoza zoezi hilo aliitwa Alexander Nyirenda. Mambo yalikuwa moto kweli kweli, na umekuwa ni utamaduni na nafikiri hivi sasa ni kwa mara ya nne kama sijakosea, Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa kushirikiana na wadau wengine ikiwemo mamlaka ya hifadhi za Kilimanjaro KINAPA, chini ya TANAPA wamekuwa wakihamasisha Watanzania kupanda kilele cha mlima Kilimanjaro kama sehemu ya kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wa Tanganyika. Na ukifika pale utapata simulizi nzuri kweli kweli. Nimewahi kufika pale, simulizi za watu kama kina Yohana Lauwo, Mtanzania wa kwanza kupeleka mzungu ama kupeleka mtalii kule kilele cha mlima Kilimanjaro. Maadhimisho yanafanyika kwa namna tofauti tofauti, labda pengine tugusie hoja hiyo. Kuna ambao wanapanda mlima Kilimanjaro, kuna ambao watafanya usafi. Tumesikia hizo taarifa, lakini pia kuna wengine watasherehekea kwa namna tofauti tofauti. Lakini unadhani namna bora ya kuadhimisha kumbukumbu ya uhuru wa Tanzania bara ni ipi?
Mimi naweza kusema zote ni bora, lakini zinazidiana. Kuna bora na bora zaidi.
Ndio.
Kwani msingi wa maadhimisho ni nini? Msingi wa maadhimisho ya uhuru ni kufanya tathmini ya malengo yale ya kutafuta uhuru na hatua mlizofikia siku hadi siku.
Yeah.
Kwa hivyo tunapofanya maadhimisho, maana yake pamoja na kusherehekea na kujikumbusha, lakini pia tunaangalia na mafanikio tuliyoyapata toka uhuru mpaka leo miaka 63. Sasa unapofanya sherehe ya gwaride kubwa ukakusanya na magari ya deraya kuonyesha nguvu zako za kijeshi na ukafanya mambo chungu mzima, halafu watu wakawa wanalalamikia huduma ambazo walikuwa wakizilalamikia wakati wa mkoloni. Walikuwa wanalalamikia huduma za afya, walikuwa wanalalamikia huduma za elimu, walikuwa wanalalamikia huduma za miundombinu, walikuwa wanalalamikia huduma za maendeleo yao ya kiuchumi. Kwa hivyo kuja na njia mbadala ya kutafuta suluhisho au kutafuta majibu, majawabu ya hizi kero za wananchi, nadhani ndiyo hatua nzuri zaidi ya maadhimisho, kwa sababu mwisho wa siku mtu anakuambia nasherehekea nini? Sina uhuru. Nasherehekea nini? Nina njaa. Nasherehekea nini? Sina maendeleo. Lakini angalau ukirudisha ile tunasema fadhila kwa wananchi, wananchi wanashukuru zaidi. Kwa hivyo kutumia fedha kuonyesha kwanza kama mnasherehekea, kuonyesha wengine hatua mlizopiga kwenye baada ya kupata uhuru ni jambo kubwa, lakini pia kuleta maendeleo zaidi kwa ile siku ya uhuru unaweza kuiadhimisha vizuri zaidi kwa kuwaonyesha watu, si tulikuwa tunapambania tuweze kuwa na huduma nzuri za kijamii, basi tunaleta huduma za kijamii. Kwa hivyo kusema kwamba huko mikoani watu waadhimishe kwa kufanya mambo ya maendeleo katika jamii zao, kuzichukua fedha zilizokuwa zitumike kwenye sherehe kuzipeleka kwenye miradi ya maendeleo inayowagusa wananchi moja kwa moja. Maana unaweza kupeleka kwenye miradi ya maendeleo, lakini miradi unayopeleka ikawa haiwagusi wananchi moja kwa moja. Kuna mambo mengine ni miradi mikubwa ya maendeleo, lakini haigusi kila mwananchi. Sasa kila mwananchi anapaswa kusherehekea matunda ya uhuru. Matunda ya uhuru, pamoja na yeye kujiona yuko huru, lakini ni pamoja na kupata zile tunasema fursa muhimu za maisha yake.
Na vipi unaona pia ushirikishwaji wa wananchi katika dhana hii kuingiza hasa kwa wananchi na kuielewa, na wasione tu kwamba maadhimisho yanafanywa na ni kama hawahusiki katika hili?
Kuna umuhimu mkubwa sana. Unajua sasa hivi tunalia sana na suala hili la watu kukosa maadili, Tunalia sana na suala la uzalendo. Unajua, nitoke nje ya mada kidogo nikupeni mfano. Jana juzi Yanga alicheza mpira na jana alicheza Simba. Nimekutana na watu, mmoja anamsema mwingine, wale akamwambia, wewe unakosa uzalendo, wewe unasherehekea timu ya taifa lako kufungwa na timu nyingine, unaizodoa na hivi na hivi na hivi. Sasa ni mtu mzima wakati mwingine dawa. Nikamwambia hapo hapo kwenye uzalendo hapo. Nikamuuliza yule mmoja, unajua leo tarehe ngapi? Akamwambia tarehe 8. Kesho tarehe 9. Kesho ni nini? Hajui. Nikamwambia sasa, ukitaka kuzungumzia uzalendo kwa kiasi kikubwa, kwanza jua hata ili taifa lako lilipata uhuru tarehe ngapi. Nikamwambia kesho ni siku ya uhuru wa Tanganyika. Unafahamu uhuru wa Tanganyika kwako wewe kama mwananchi una faida gani? Kwa hivyo nadhani elimu ya uraia inahitaji kwa kiasi kikubwa sana kupelekwa kwa watu. Kuna watu wanaona tu kuna sherehe za uhuru, rais amesema kusiwe na maandamano, sijui na sherehe za hapo uwanja wa Taifa, sijui fedha zitumike huko, kila mkoa ufanye kivyake, lakini anaelewa huo uhuru wenyewe ni nini? Akiambiwa uhuru wa Tanganyika anaelewa ni nini, faida zake ni nini, yeye kama yeye unamuhusu vipi? Mwingine anaona ni jambo la kisiasa kabisa, hata haoni kama uhuru labda pengine kama ni uhuru na jamhuri yetu sote. Yeye anaona uhuru ni jambo la kisiasa, sherehe za kisiasa. Na hii pengine wakati wa mfumo wa vyama vingi imeleta tofauti kidogo, kwa sababu hatujui ni wakati gani wa kushindana kivyama na wakati gani wa kushikamana kitaifa.
Ndio.
Inapokuja suala la uhuru wa nchi ni suala la kila mwananchi. Siku ya tarehe 5 Februari wacha sherekee CCM, kwa sababu ni sherehe yao ya chama chao, na siku ya sherehe nyingine wacha vyama vingine visherehekee, lakini siku ya uhuru haimchagui mtu, kwa sababu chama chochote kitakachokuwepo madarakani kitapaswa kuenzi na kuheshimu siku ya kalenda ya uhuru wa nchi, hata kisiwe Chama cha Mapinduzi, chochote kitakachokuja hakitaweza kuja kikasema sasa uhuru wa Tanganyika au uhuru wa Tanzania, nini, muungano wa Tanzania au mapinduzi ya Zanzibar yaanze kusomeka kuanzia tarehe fulani nilipoingia mimi madarakani. Hiyo itabaki ni historia tu.
Naam, tusikie pia kule Morogoro tuliouliza kuhusiana na uhuru na maisha ya sasa, nini maoni yao pia kuhusiana na hilo.
Uhuru tunauendeleza na viongozi wanajitahidi kwa kadri ya uwezo wao, kwa sababu wakati ule watu elimu ndio ilikuwa hivyo kidogo, lakini sasa hivi elimu ni kubwa na mawazo mapana, vijana wanaongezeka, mitazamo, watu wanajifundisha mambo mengi, kuna utandawazi mkubwa sana nchini. Kwa hiyo ukitizama kwa haraka haraka unaweza kusema kwamba kama uhuru haupo, lakini mimi kama raia, mfano wangu mimi, unatembea nchi wakati wowote, mahali popote unapotaka unakwenda, na unaamka bila wasiwasi, kuwa na wasiwasi kwamba kuna mtu atakuja atakugongea, atakwambia kukamate, kama maneno ya Mwalimu Nyerere alivyosema. Kwa hiyo kwa namna fulani uhuru upo.
Tumezaliwa uhuru upo, tumezaliwa tumekuta wazee wetu walishapata uhuru siku nyingi, na maisha yanaendelea vizuri, wanaendelea kupambana zaidi ni kujenga ujenzi wa taifa, maana mpaka sasa tunasema ni ujenzi wa taifa. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nasema tunafurahia uhuru uliopo. Tunaona uhuru wa Tanzania wako huru ukilinganisha na nchi zingine. Kwa kweli Tanzania tunaishi vizuri sana, tunafanya shughuli zetu vizuri. Kwa mfano mimi ni mkulima, shughuli zangu za kilimo zinaenda vizuri, tunashirikiana kama Watanzania, kwa sababu baada ya kupata uhuru ambacho tulirithi kutoka kwa wazee wetu ni umoja na mshikamano na uchapakazi. Kwa hiyo mpaka sasa tunaishi kwa umoja, tunaishi kwa ushirikiano, tunafanya kazi. Kama ni mtu mfanya biashara anafanya biashara zake vizuri, wakulima wanaendelea shughuli zao za kilimo. Kama saizi msimu wa mvua, maana uzuri uhuru tulipata msimu wa masika.
Tatu ya uhuru nafikiri tumepiga hatua nzuri tu ukiangalia, ingawa wengine hatukuwepo kipindi hicho cha uhuru, lakini kadri siku zinavyoenda tunaona uhuru kama uhuru wa nchi yetu upo wa kutosha. Kuanzia kwa raia movement kutoka sehemu moja kwenda nyingine, kuhamia nchi hii, huwezi kwenda ukaulizwa kabila gani, dini gani, unaseto na unafanya chako. Lakini pia tunaangalia uhuru wa kusema, kila mtu yuko huru kutoa maoni yake mradi asivunje sheria. Kwa hiyo ukiniuliza kama mimi, Kwa sababu ukisoma na historia wakati huo na sasa hivi kwa vyovyote, na kadri siku tunavyoenda tunaona uhuru unazidi kuongezeka.
Naam, haya yamesemwa, kila mmoja akieleza pia yale ambayo anayaona hasa kuhusiana na masuala ya uhuru pamoja na maisha ya sasa, na tumejadili hapa kuhusiana na mengi na Miraji, tunapomalizia kama ambavyo ulisema pia awali, ulisema ukubwa ni dawa ama uzee ni Uzee dawa.
Uzee dawa.
Sasa ni mambo gani hasa ambayo unashauri katika jamii, hasa hili la uzalendo ambalo umegusia, kila mmoja kuona pia yuko sehemu na anahusika pia katika swala hili la uhuru?
Nadhani watawala wana nafasi kubwa sana ya kujenga mahusiano mazuri baina ya raia na dola yao, baina yao kwa wao walioko kwenye mamlaka, lakini baina ya raia na raia. Wana nafasi nzuri sana ya kuleta umoja katika taifa. Wana nafasi nzuri sana ya kuhakikisha usalama wa raia wao. Wana nafasi nzuri sana ya kuhakikisha ukuaji wa uchumi na utatuzi wa shida za wananchi zinazowakabili siku hadi siku. Wao ndio wamepewa hiyo dhima kwa sababu ya mamlaka walionayo. Wao ndio walinde uhuru wa nchi yetu, wailinde nchi yetu, walinde rasilimali za nchi, wawalinde wananchi wenyewe. Kwa hivyo mimi ushauri wangu, tofauti zetu za kiitikadi, aidha ziwe za kisiasa, aidha ziwe za kidini, aidha ziwe za kimila au zozote zile, bado zisitufanye kwamba sisi kujiona kama sio taifa moja. Utaifa wetu uwe kwanza, na hiyo tutaweza kufanikiwa ikiwa tutakubali ku identify mambo gani haya tukasema haya yanachukuliwa kama ni tunu za taifa. Leo tunaambiwa amani ni tunu ya taifa Tanzania, lakini je, inatosha? Nadhani suala la uhuru wa watu, suala la haki za watu, tena hasa zile haki za kijamii, tukizifanya ni tunu za taifa, kwamba kila mmoja anastahiki kama ilivyokuwa ni haki ya mtu kuishi na haruhusiwi mtu mwingine kuutoa uhuru wa mtu mwingine. Hizi haki nyingine zimetoka kwa Mungu mwenyewe. Kwa hivyo nadhani tukiweza kusimamia vizuri tunu za taifa, tukaweza kuwafanya Watanzania wafurahie maisha yao, faida ya uhuru itapatikana kwa kiasi kikubwa sana.
Sawa sawa, tunakushukuru sana Miraji kwa hayo ambayo umetueleza. Tuna mengi pia ya kuzungumza kuhusiana na miaka 63 ya uhuru. Hayo ni machache tu kati ya yale ambayo pengine watazamaji wetu walitamani kuyasikia, lakini kama unavyofahamu Hilda kwamba tunaadhimisha kwa namna tofauti tofauti, lakini ni moja kati ya sherehe kubwa sana za kitaifa na ndio maana pia leo ni siku ya mapumziko, tukitafakari pia miaka 63 namna ambavyo safari yetu imekuwa na kimsingi labda kabla tujamaliza kuna jambo moja pengine tuligusie kidogo Miraji. Uhuru ulipatikana miaka 63 iliyopita. Tumekuwa huru kisiasa, tumekuwa tukipambana kutafuta uhuru wetu wa kiuchumi, lakini kuna dhana ambayo inakuja kwamba nchi za Afrika baada ya kuwa zilipata uhuru wake nyingine miaka 40 iliyopita, miaka 50, miaka 60 iliyopita, lakini kuna namna ambavyo nchi za Afrika zinaelekea kutawaliwa tena. Na tunavyozungumzia nchi za Afrika, Tanzania ikiwemo, na hii ni kutokana na kitu kinachoitwa ukoloni mamboleo na namna nyingi ambazo wanaweza wakafanya kutawala nchi hizi. Na Tanzania inapaswa kufanya nini ili kujinasua katika ukoloni mamboleo? Kwa sababu unaweza ukawa unasherehekea miaka 63 ya kupata uhuru kumbe kwa namna moja ama nyingine kuna namna ambavyo pengine umeshaingia au unatarajia unakaribia kuingia kwenye mtego wa ukoloni mamboleo.
Yaani umezungumza hoja moja nzuri sana nzito ambayo inahitaji tafakuri ya hali ya juu.
Naam.
Unajua Nikwambie kitu kimoja kidogo tu. Tunasema Mjerumani alijenga reli.
Ndio.
Katika vitu ambavyo ametuachia hivyo ambavyo tuna mpaka leo tunavyo tunaboresha sasa, pamoja na kwamba tuna hii standard gauge.
Ndio.
Lakini alipojenga alijenga kwa ajili ya nini? Hakuzingatia suala la kutoa huduma ya usafiri kwa urahisi kwa Watanzania au Watanganyika au Waafrika. Zaidi alifikiria suala la yeye atafaidika kwa kiasi gani kusafirisha zile raw materials, kusafirisha bidhaa kutoka eneo moja kwenda eneo jingine mpaka zifike bandarini. Mkoloni alitufundisha mazao ya biashara, kulima pamba, kulima kahawa na vitu vingine. Hivyo vyote tunapolima, mwisho wa siku tunakwenda kumuuzia nani? Tunakwenda kuuza nje ili tupate fedha za kigeni. Kwa hivyo tunatafuta soko nje. Sasa kuna umuhimu mkubwa sana ili usiweze hii tunaosema ukoloni mamboleo kutawaliwa tena. Una bendera inapepea, lakini unatawaliwa kiuchumi. Unakosa nguvu ya maamuzi kwa sababu kila kitu unabidi urudi kwao, kwenda kutafuta mikopo, kwenda kutafuta misaada na kadhalika. Lazima tuimarishe nguvu zetu za kiuchumi. Na unaimarisha namna gani? Nimependa mimi baadhi ya sera kwa baadhi ya viongozi waliopita. Kwa mfano sisi tunazalisha madini. Anakuambia kwa nini tusafirishe madini akiwa ghafi? Lazima tuyachakate hapa ili tuyatie thamani zaidi.
Tunasafirisha hadi mchanga ule makinikia.
mpaka mchanga wa madini Makinikia. Lakini pia kuna suala la kwamba kuongeza uzalishaji wa viwanda, kwamba hata pamba yetu tunayoizalisha tunaweza kuitia thamani tukiwa na viwanda vikubwa vya nguo vinavyozalisha nguo madhubuti na nzuri, tukapeleka sokoni nguo badala ya kupeleka marobota ya pamba. Sasa unapokuwa tegemezi kwa mataifa ya nje, ni rahisi sana wewe kuendelea kutawaliwa. Nakumbuka wakati wa utawala wa Mzee Mwinyi, kuna kipindi fulani tulikuwa tunahitaji kupata fedha kutoka IMF, wakatuwekea masharti. Sasa Mzee Mwinyi ikabidi atoke public awaambie watu, hapa bwana tuna mikuki miwili, tuchague upi wa kutuchoma, lakini lazima mmoja utuchome ili tupate tunachokihitaji. Sasa tunapaswa sisi pamoja na haya mashirika yetu East Africa, sijui tunazungumzia SADC, tunazungumzia EU na mambo mengineyo, lakini sisi wenyewe kama taifa, kabla ya huu ushirika wa kikanda, sisi kama taifa kuona kwa kiasi gani tunaweza kujijengea nguvu za kiuwezo kwenye uchumi, nguvu za kiuwezo kwenye elimu, nguvu za kiuwezo kwenye sayansi na teknolojia.
Na kimsingi kujaribu kuangalia inaleta hofu kidogo kwa mazingira hayo yamejengeka kwa wale viongozi wa nchi za Kiafrika ambao wamekuwa wakionekana kutafuta kujitenga, kuwa huru dhidi ya ukoloni mamboleo, kwa maana ya kwamba wale ambao wanakuwa ni kwa kimombo wanasema ni nationalists, wanatazama zaidi mataifa ule utaifa.
utaifa wao,
Tunazungumzia mifano kama watu kama kina Gaddafi kwa mfano, na viongozi wengine hapa Tanzania pia tumekuwa na viongozi wa namna hiyo ambao wana huo utaifa zaidi, ambao sera zao zimekuwa sio kuegemea zaidi mataifa mengine, hasa mataifa haya ambayo yaliwahi kututawala. Lakini kuna hiyo hofu ambayo ipo kwamba inapo viongozi hao wanapojaribu kufanya hivyo yanawakuta ya kuwakuta kwa namna moja ama nyingine. Unadhani viongozi wa Kiafrika ambao sasa wanaendeleza gurudumu la kuongoza hizi nchi huru za Kiafrika ikiwemo Tanzania wanaweza vipi kupambana na hofu hiyo na hatimaye kupambana na jambo hilo lenyewe la kujitenga na ukoloni mamboleo?
Wakoloni hawakuondoka Afrika kwa kutaka, walilazimika. Na ukianzia mbali, ndio maana utakuta kwanza tulianza kuundiwa umoja fulani. Kwa mfano sisi tulikuwa tuna kitu kinaitwa Commonwealth. Mwingereza alipoondoka, zile nchi zote alizozitawala, Ndio nasema alipoondoka Mwingereza akaweka Commonwealth.
Commonwealth ipo mpaka sasa.
Na zamani ulikuwa wewe Mtanzania ukienda Uingereza hauna shida ya visa. Nakumbuka mimi mpaka mwaka 1995 unasafiri kwenda Uingereza, Mzanzibari kule ukifika hauna visa. Ilikuja baada ya ile wimbi kubwa la watu kwenda wakasema lazima kuwe na udhibiti. Lakini kuna nchi mpaka leo za Commonwealth wanaingia Uingereza bila kuwa na Visa, kwa sababu sisi tutaliwa, lakini na Mfaransa naye akatengeneza himaya yake, na Mjerumani naye akatengeneza himaya yake. Hii yote ni kutaka kuendelea kutudhibiti. Sasa hivi kuna vita vya Wachina na wengine katika kuifanya Afrika kuwa ni soko lao.
Hasa China na Marekani.
Sasa hawakuacha, hawajawahi kuacha wala hawataacha, kwa sababu wanajua bado wanahitaji Afrika kwa sababu ya mafanikio yao ya kiuchumi. Kwa hivyo Waafrika kujinasua hapa kuna hitaji busara kubwa. Ndio maana ukasema hapa mwanzo, ulisema hapa kwamba kuna baadhi ya viongozi wameonekana kama ni mwiba na wamekuwa wakiingia matatizoni. Muammar Gaddafi uliyemtaja, hata katika umoja wa AU tunaita sasa hivi, zamani ilikuwa OAU. Libya ilikuwa na mchango mkubwa sana katika kufanya shughuli za AU. Ni kama leo ambavyo Marekani analalamikiwa akizuia fedha kupeleka kwenye United Nations au kupeleka kwenye WHO, Shirika la Afya Duniani, kwamba mchango wake ni mkubwa. Kwa hivyo yeye anataka atumie ule mchango wake kudhibiti na kucontrol baadhi ya vitu. Muammar Gaddafi alikuwa anatumia mchango mkubwa wa resources za Libya kwa AU bila ya kuwa na masharti kwamba iko siku iwe hivi iwe hivi iwe hivi. Yeye alikuwa anatamani tu kuona ule umoja wa Afrika unakuwa na mafanikio makubwa. Sasa hivi vitu havitaacha, na kwa sababu havitaacha kwa sababu wenzetu bado wana interest zao na Afrika. Kwa hivyo ni suala sasa la kujitambua. Ndio maana nikasema kwanza kuonekana. Sasa hivi kuna huyu kijana huyu yule mwanajeshi wa nadhani ni Gambia, si ni wapi eh?
Mwanajeshi wa ile ilikuwa inaitwa ile aliyokuwepo Thomas Sankara.
So umemwona?
Burkina Faso.
Burkina Faso, exactly.
Yes.
So umemwona yule kijana Ibrahim Traore.
Ibrahim Traore. Ibrahim Traore, yes.
Ibrahim baada ya kuonekana anataka kufanya vitu vikubwa sana kwa taifa lake, pamoja na kwamba ni mwanajeshi, wamefanya mapinduzi, lakini hebu tuangalie kiwango cha kukubalika kwake, umekiona? Kiwango cha mafanikio yanayopatikana kwa wananchi, staili ya maisha yake alivyoamua kuishi, kukata zile gharama za ukubwa na kurudisha huduma kwa wananchi. Lakini angalia vikwazo wanavyokutana navyo, majaribio mangapi ya kutaka kumuua? Hayana kiasi, hayana idadi. Kila siku anakuwa yeye ni mtu wa kuishi na hofu kubwa, namtanguliza Mungu tu kwamba ndio mlinzi wake. Kwa hivyo hawataacha. Sasa ni sisi kujitambua na kutambua tunataka nini.
Sasa katika mazingira hayo pia na utegemezi bado ukiwepo hasa kwa idadi kubwa ya nchi za Afrika, unadhani ni kwa vipi viongozi wa Afrika ama mataifa ya Afrika yanaweza bado yakachomoza na kufanikiwa malengo yao katika mazingira hayo?
Ni kwanza kujitambua kama wao ni Waafrika. Sasa unaweza ukakuta wakati mwingine viongozi wa Kiafrika aidha wako kwenye utawala au wako kwenye upinzani, wanaona wanaweza kudai haki zao na wakazipata kwa kwenda kwa wazungu. Sisi tunapaswa kutengeneza majukwaa adilifu. Unajua kosa kubwa tunalolifanya, hatutengenezi majukwaa adilifu. Leo inakuwaje kiongozi wa Kiafrika asiyetenda mema katika nchi yake anakwenda kushtakiwa The Hague? Kwa nini hatuwezi kutengeneza mahakama za haki na zikatenda haki ndani ya Afrika? Mbona hatuoni kiongozi wa kizungu kuja kushtakiwa Arusha? Amefanya makosa huko Ulaya, akaambiwa huyu akashtakiwe mahakama ya Arusha. Kwa hivyo kwanza ni kuuthamini Uafrika wetu. Kwanza
Aletwe Arusha.
Aletwe kwenye mahakama ya Afrika Mashariki hapo.
Majaji na wenyewe pia wanakuwa.
Sasa kwanza tutambue Uafrika wetu. Tuthamini Uafrika wetu. Tutengeneze misingi ambayo itaweza kujenga imani ya kila mtu kwamba anaweza kupata haki.
Na kuna hoja ambayo inasema, je, Afrika ilikuwa tayari kupata uhuru kutoka kwa watawala? Sasa kumekuwa na maoni tofauti pia kuhusiana na hilo. Wewe unaonaje?
Kuna baadhi ya wakati watu walikuwa wanafikiria kwamba wengine ni wapo hapa walikuwa wanafikiria kwamba ilikuwa bado hatujawa na uwezo wa kujitawala. Hata huyu mwenzetu tulikuwa tunamwangalia hapa Trump, alifika wakati na yeye alisema kwamba Afrika yaonekana kama vile Bado wanahitaji kuendelea kutawaliwa, hawajaweza kujitawala. Lakini mi niseme suala la uhuru kwa nchi za Kiafrika halikuwa suala la hiari. Kama ilivyokuja wimbi lile la mfumuko wa kutakiwa kuwepo kwa vyama vingi, ndivyo lilivyokuwepo wimbi la sasa watu kutaka uhuru. Hata vita vya pili vya dunia vya mwaka 1945 vilichochea, kwa sababu kuna watu walichukuliwa, walikwenda huko kwenye vita kwa sababu mbalimbali za zile za kutawaliwa. Sisi tunao maveterani hapa wa vita vya pili vya dunia. Kwa hivyo watu walijifunza, watu waliona ukuaji wa sayansi na teknolojia hatua kwa hatua, wakawa wanaona umuhimu sasa wa kujitawala wenyewe. Mimi sisemi kama tulipopata uhuru tulikuwa bado hatujawa tayari kujitawala. Mimi nasema hata kutawaliwa kwenyewe hatukustahiki kutawaliwa. Hizi tunazoziona leo athari zimetokana na ile kwamba tulitawaliwa Na kama tusingetawaliwa, si kwani hatukuwa na tawala zetu za kimila sisi?
kabisa. Tulitakiwa tubaki kama Ethiopia na Liberia.
Hey, si watu wameishi na tamaduni zao. Sisi tulipotawaliwa ilituathiri hata kwenye tamaduni zetu. Leo Mwafrika wapi na wapi kuvaa soksi na suruali kipande alafu akawa anavuta kiko. Wapi na wapi na kiko. Sisi tumbaku tulikuwa tunaipiga kwenye mgomba tu. Wazazi wetu walikuwa wanainusa kama ugoro. Ilikuwa ni suala sayansi na teknolojia kadiri itakavyokuwa na matumizi yatabadilika. Tumetoka kwenye kuvuta sigara ile iko wazi huku na huku, nyota, tukawa tunavuta hizi sasa zenye filter, sio? Sasa hiyo filter hata kama utaambiwa inachuja inafanyaje hiyo filter, lakini ina filter nini? Kinachokuwa bado tumbaku ni ile ile, tumoshi ni ule ule. Of course kuna kiwango tu kinatengenezwa kitaalamu, mambo ambayo hata sisi ingekuwepo. Mimi nikupe mfano. Miaka ya 70 Zanzibar kuna kiwanda cha sigara kinaitwa Tabia Njema. Watu huku wanavuta Sports SM.
Sawa. Hayo mambo yapo. Lakini kubwa nadhani kwenye hilo swala la utayari ambalo mwenzangu ameuliza, pengine swali hilo linatokana na mambo ambayo tawala hizi zimekuwa zikifanya hasa katika kipindi, unajua kipindi cha miaka 60 ni kipindi cha kufanya tathmini kubwa tu ya kwamba hatua zimepigwa kiasi gani kwa kuzingatia pia rasilimali zilizopo. Kwamba sawa mmekuwa huru miaka 60, nini ambacho mmeweza kufanya katika kipindi cha miaka 60, ukizingatia kwamba mmebarikiwa kuwa na rasilimali nyingi. Fikiri hoja inatoka hapo pia.
Shida kubwa sana mpaka leo sisi tunagombania madaraka, kwa sababu mkishakuwa na utulivu wa kisiasa mnaanza kufikiria maendeleo badala ya kujenga hoja za kimaendeleo. Mpaka leo sisi muda wetu mrefu unachukuliwa kwenye masuala ya kisiasa zaidi. Sasa bahati mbaya wataalamu ambao hawa wataalamu hawa ndio wangeliweza kutuongoza na kutusaidia katika sekta mbalimbali. Tumeshuhudia hapa wataalamu wangapi, maprofesa wameacha kufanya shughuli za kitaalamu wanakwenda kufanya shughuli za kisiasa.
Lakini na wenyewe pia wana haki ya kufanya siasa.
Of course ni haki yao, lakini pia wana wajibu kwa taifa lao. Unajua wakati mwingine inabidi usacrifice baadhi ya haki zako kwa manufaa ya taifa lako. Sasa ukisema kila kilicho haki yako ndio uishi nacho, taifa halitafaidika na wewe.
Ni kwamba pengine ndio wanapeleka utaalamu huko.
Sijui kwa kiasi gani wameupeleka. Sijui kwa kiasi gani. Sijui kwa kiasi gani. Lakini nadhani kama tulivyosema mwanzo kwamba bado tuna wajibu wa kukaa na kutafakari, kutumia sherehe hizi hizi, kila mmoja atafakari kwa nafasi yake kwamba hebu sisi kama tuna taasisi, taasisi yetu inachangia nini katika maendeleo ya uhuru wa nchi yetu, halafu kushirikisha taasisi yetu na taasisi nyingine. Mpaka leo watu wanalalamikia uharibifu wa mazingira, miaka 63 ya uhuru. Mpaka leo watu wanalalamikia mmong'onyoko wa maadili, miaka 63 ya uhuru. Mpaka leo watu wanazungumzia migogoro ndani ya taasisi za kidini, mbali taasisi za kidini na serikali, au taasisi ya kidini moja na taasisi ya dini nyingine, taasisi ya dini ile ile moja yenyewe. Sasa utawezaje Kusema una jengo imara ambapo kuta zake zinatikiswa? Kwa hivyo tukiuzungumza uhuru, tusiutazame tu kwenye chakula, tusiutazame tu kwenye kupata elimu na afya, tuutazame hata katika masuala ya kijamii na kiutamaduni. Tutazame katika masuala haya ya mtu mmoja kuweza kumjali mtu mwingine. Mimi nikidai uhuru wangu kutoka kwa muajiri wangu, lakini je, baina ya sisi wenyewe kwa wenyewe leo tutalalamika rushwa. Rushwa sasa hivi usitazame tu kwenye mamlaka za kidola, nenda hata kwenye kampuni binafsi. Unaweza ukakuta kwenye kampuni binafsi wakati mwingine kuna rushwa mbaya kweli kweli. Sasa je, na pale tutasemaje? Kwa hivyo kila mmoja anajaribu kutazama ile mambo ya Kiswahili ile, kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake. Sasa tutoke huko kwenye kula kwa urefu wa kamba.
Na tumekuwa na safari ndefu sana ya kupambana na maadui watatu ambao waasisi wa taifa letu walitangaza umasikini, ujinga na maradhi.
ujinga, Na maradhi.
Miaka 63, tathmini yako ni ipi? Kwa ufupi tu kwenye swala la umasikini, tumefika kwenye uchumi mwaka 2020 Tanzania ilitangazwa na Benki ya Dunia kuingia kwenye uchumi wa kati wa chini. Tathmini yako ni ipi kwenye safari hii ya miaka 63 ya kupambana na adui umasikini?
Unaweza kusema umaskini umekoma kwanza unapopunguza ile gap au pengo baina ya aliye nacho na wasio nacho. Ukiona walio nacho wanazidi kuwa nacho na waliokuwa hawana wanazidi kuwa hawana, hapo bado lile pengo likipungua.
Lakini kwenye wakati mwingine pia kwenye hilo swala la kupima umaskini kwenye vipimo vile vya kitaalamu wanapima kitu inaitwa per capita income. Ambao sasa wanachukua pato ya watu wote alafu wanatafuta wastani.
wastani
Halafu
kwa hiyo wastani, hata hicho kigezo ambacho kilitumika kutuweka kwenye uchumi wa kati ilikuwa ni hivyo kwamba wanachukua watu, yani fedha zote pamoja na za alafu wanagawanya kwa idadi ya watu.
idadi ya watu,
Hivyo vipimo hivyo kwa nchi za Ulaya ni sawa sawa. Lakini ukija kwa nchi za Kiafrika ambao asilimia kubwa ya watu wake ni maskini na hilo pato la taifa linachangiwa na watu wachache. Unajua mpaka leo shida yetu kubwa sisi kwamba wachangiaji wa pato la taifa ni wachache kuliko watumiaji. Watumiaji ni wengi. Na bado serikali inapaswa kutafuta mpango mkakati. Wachangiaji wa pato la taifa wafanye nini? Waongezeke. Sio mahitaji ni makubwa kuliko unachokipata, ndio maana unaishia kwenda kukopa, unaishia kwenda kuomba, unaishia kwenye kila kitu. Sasa mimi niseme kwamba sawa hicho kipimo kinachotumika, lakini Mtanzania wa kawaida unapomwambia kwamba wewe unatumia dola kiasi kadhaa kwa mwaka, akikupigia hesabu ya maisha yake anayoishi anaona kama ni kichekesho fulani kwamba kwa sababu tu tumechukua average. Kwa hivyo mimi nadhani kuna haja ya kulitazama vizuri zaidi ili suala la namna gani tumefanikiwa katika kupambana na umaskini.
Kwa hiyo wewe tafsiri yako ni kwamba maisha ya watu mmoja mmoja yabadilike, sio? Tumalizie kwa haraka haraka,
yamalizike.
Yabadilike. Tumalizie kwa haraka haraka kwenye upande wa maradhi pamoja na ujinga. Ulikuwa unazungumza kuhusiana na kwamba wakati ule watu walikuwa wanajua kusoma walikuwa wachache na nini. Tukaingia kwenye safari ya kuanza kupambana na K3, kusoma, kuandika na kuhesabu.
Na sasa kuna idadi kubwa ya wasomi.
Unaweza ukasema kwamba pengine tumefanikiwa kwa kiasi gani
kwenye kutoa elimu. Tunaweza kufanikiwa kufuta ujinga.
Ndio.
Lakini bado tuna changamoto. Elimu tunayowapa watoto wetu, vizazi vyetu, inaweza kuwasaidia nini katika maisha yao ya kila siku? Hiyo changamoto bado tunayo. Unaweza ukasoma mpaka unamaliza chuo, halafu unaingia kwenye mfumo mpya wa maisha, ile habari ya vile vitabu vyote ulivyosoma ikawa ni bure.
Ukarudi tena nyumbani
Watu sasa hivi wana madigirii, wengine wapo wanauza mitumba pale. So unajiuliza elimu yake anaitumia.
Sawa. Na vipi kwa upande wa maradhi?
Ukitaka kujifunza jambo moja, tembea huu mji tu wa Dar es Salaam, usiende mbali. Kila utakapopita hatua mbili tatu kuna pharmacy. Kila utakapopita hatua mbili tatu kuna duka la dawa za kienyeji.
Maana watu wanaumwa sana.
Maana yake
au wateja wako wengi.
Wateja ni wengi.
Wateja ni wengi.
Kwa hivyo kwa kiasi kikubwa sana tunaonekana bado Watanzania.
Sio kwamba Watanzania wanapenda kitu inaitwa on counter medicine, yaani kwamba mtu anakwenda kuchukua dawa bila kwenda kufanya vipimo. Akisikia tu amepata homa anaenda zake kuchukua dawa
Tunapaswa kutoa elimu na tunapaswa kuwa na udhibiti kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado niseme kwamba afya zinaimarika, lakini na Profesa Janabi anaendelea kupiga kelele na nadhani ndio maana amechukuliwa kule. Zile kelele za Profesa Janabi ni kwamba bado hajaridhishwa na afya za Watanzania.
Asante sana Said Miraji.
Na nilikuwa namwambia mwenzangu hapa tunakoelekea tutakuwa wote tuko, yani tunafanana na Profesa Janabi.
Bora iwe hivyo.
Na mimi nimeanza.
Kadiri afya zitakapokuwa nzuri tutapunguza kutumia pesa nyingi katika kunani sekta ya afya, zitakwenda kwenye maendeleo.
Kuna mtandao mwenzangu pia Profesa Janabi anasaidia pia kupunguza bajeti ya kula.
Haya, tumegusia hapa kuhusiana na mengi. Tunakumbusha leo ni siku ya uhuru 9 Disemba, na inakuhusu wewe pia kama Mtanzania na kama sehemu pia ya kupatikana kwa uhuru huu ikiwa ni miaka 63 sasa. Tutarejea baada ya mapumziko.